Najua details atatupa pia Wastara hapa.
Utakuwepo.
Details gani hizo tena?
Ule mwandiko vipi kwanza ndugu yangu? Mimi naona sio mwandiko wake ule.
Kwani wewe unafahamu mwandiko wa Azizi?
Ukipitia
Yeah, subiri nizungumze na Nsajigwa, mimi naelewa.
ukurasa wa Azizi Andabwile, angalia maandiko anavyoandika, anavyoposti vitu vyake, anavyoandika, anavyopangilia. Kwenye uandishi kuna vitu vingi mtu anavyopangilia, mawazo la kwanza, la pili, kuna utofauti. Yaani mtu akipita kwenye ukurasa wako wewe unavyoandika na akapita kwenye ukurasa wa Stara, yaani kuna utofauti, atajua tu huyu Blaine huyu atakuwa Stara.
Ni tofauti mkubwa sana.
Kwa ukiangalia lile andiko la Bwana Azizi Andabwile, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba ni yeye ndo kaandika andiko.
Kuamini kwamba acha bwana. Kwa hiyo unaamini kuna kigogo pale kaandika ule ujumbe, kijana amekopi kaenda kuupakia.
Lile andiko kama tu alipewa bwana, hebu liweke hivi.
Ndio weke. Lakini sio yeye.
So
Kwa umekuwa familia kufuatilia maandiko yake.
na nikabidi tena nipitie na posti zingine nihakikishie tena, kwa sababu page yake huwa naifuatilia siku zote, lakini kabisa nifuatilie tena na zingine. Kila nikiangalia, huyu sio Azizi.
Kwa hiyo zile nondo zile sio kwa uwezo wake.
Sio kwa uwezo wake.
Kuna jambo nyuma ya pazia.
Kuna jambo pale, kuna jambo.
Jambo. Sawa. Turudi hapa. Kuna hoja hapa ameizungumzia Jonas Chiboroa, issue nzima ya elimu na baadhi ya vitu vingine vingi tu. Ni kweli wachezaji wetu kwanza wana shida kwenye kupata stahiki zao.
Ya, wana shida.
Wana shida.
Ipo.
Na ukweli kuleta public. Maana asubuhi kwa ukimsikiliza Ismail ambaye ni wakala wa mchezaji, japokuwa Yanga hapa kupitia kwa Alikama anasema kwamba kitendo cha Azizi kuposti vile manake amemkana yule mhusika, kwamba ni uongo.
Yeah.
Ila taarifa tulizonazo Wastara, Yanga amelipa leo.
Kukanusha maana yake ni hiyo.
Ila brain. Hizo taarifa umetoa wapi? Hizo taarifa umetoa
Wamelipa.
Ujasusi tu.
anza kijasusi.
Au jasusi.
Hizo wanazonsajigwa za chini chini kabisa.
Ujasusi.
Wamelipa na kijana akaambiwe awasafishe kule. Ndio maana ule ujumbe umepakiwa.
Okay.
Si ndivyo ndugu yangu Nsajigwa?
Na masharti juu.
Masharti juu.
Sasa ndio maana akapewa hadi ujumbe wa kusema.
Ndio maana hofu yako ya maandishi yako pale.
Ule ujumbe sio wake ule.
Sio kawaida.
Okay. Unahisi ni nani ameandika?
Ule ujumbe ameelekezwa, mimi sijui ni nani, lakini sio Azizi ule.
Sasa kama sio wa kwake sitakuwa unamjua mwenyewe.
Mimi nitajua sio Azizi. Ule nikiuangalia tu, yule sio Azizi.
Okay. Niko na swali hapo awali, tuunganishe hapa.
Yeah.
Yanga anahukumiwa kwa matukio namna hii. Sio tukio la kwanza. Msimu wakati unaanza tulisikia kesi ya Dube. Au ndugu zangu mmesahau?
Ilikuwa ya Dube.
Ndani ya miaka ya karibuni pia tunamzungumzia kina Faisal, kina Konkoni tunamzungumzia.
Kuna za kina Hafizi hizo. Kuna beki la Chani hapo kina Dumbi, kwa ntona Dumbia. Simba Dumbi yule beki.
Mamadu.
Kwa Madu, beki la Chani.
Yule sibeki yule beki wa Chan ile tolo mmoja hivi.
Jitu la mtumba lile. Naye alikuwa na issue kama hizo hizo.
Kwa hiyo ni changamoto fulani ambazo zinahukumu Young Africans.
Yeah, wapo nazo.
Ikitokea changamoto kama hii ya Azizi Andabwile, ushangai.
Yeah, of course, shangazi.
Kwa nini watumie nguvu sasa kuikanusha? Wakati viongozi wa mchezaji washajitokeza wanasema kwamba tunaidai Young Africans.
Yeah, ndio.
Jioni hii kitendo cha Ismail kujitokeza kusema kwamba tushamalizana, that means kwamba ameshalipa.
Unajua issue ni moja hapo. Kwa matukio yanavyozidi kutokea, mtu akiwa abadiliki, maana yake kuna sehemu ambayo anaona kuna huo upenyo. Kwa mfano ambacho leo hii alikifanya Hilal ambaye ndo meneja, wakala, sio meneja, ni wakala huyu wa FIFA kabisa, wa Aziz, kutoka hadharani kusema kwamba wanadai ada ya usajili ya Aziz ilikuwa ni kujitoa mwanga, kwa sababu una uwezo ukahatarisha mahusiano yako wewe na club.
Na club, okay.
Na tumeshuhudia, tuna mifano mingi tu hapa, kwa sababu watu huwa kuna muda huwa hataki mambo yao yatoke nje ambao sio mazuri. Makubaliano itakiwa wawe washalipa mwezi Agosti, lakini mpaka leo tunazungumza ilikuwa ni Novemba.
Na hapo vikao vya ndani kwa ndani kati ya pande zote mbili, tuseme ni mbili, klabu pamoja na mchezaji.
Yeah. Nimemsikia sana. Ya, amesema mara kadhaa alikuwa akiwafuata. Kuna muda pia kwa anapiga na dana, leo nenda kwa Blaine, leo nenda kwa Eben, leo nenda huku, nenda huku. Mpaka ikafika wakati kesi ikafika mpaka TFF.
TFF ambao kesho ndo ataenda kusikiliza kesi mbalimbali.
Sasa ukishaona mpaka wamefika huko, anakuja mpaka na vyombo vya habari, maana hii jambo limekuwa ni kubwa. Sasa issue ambayo inafanya Yanga endelee kuwa na kiburi, moja wapo ni hawa wachezaji.
Lile andiko la Aziz Andabwile na hichi ambacho kinazungumzwa na majasusi kwamba kalipwa leo na akapewa na masharti ya posti lile, maana ni kufuga uchafu ambao unaendelea Yanga.
Na si majasusi tu, kwa kauli ya wakala wa mchezaji kusema kwamba tushamalizana.
Yes. Maana ni hivi karibu. Yaani leo
Leo asubuhi ashasikika kwamba tunawadai.
tunawadai. Afu jioni ndo mambo yamefanyika.
Manake katikati hapa.
Kwa kitendo cha Azizi kukubali, maana analea ule uovu ambao upo ndani ya Yanga. Kwa sababu kwa picha ya kawaida, shabiki wa kawaida tuwezekana asijue hili jambo, akaamini uongozi upo safi. Lakini sasa wengine ndo tunajua mambo ambayo yanaendelea. Sasa haya maswala ili yakome, lazima tupate wachezaji ambao wapo tayari kwa ajili ya kupambania maisha yao.
Okay, sasa kama unadai kwamba wachezaji wawe tayari, knowledge wanaitwa wanapata elimu ya kutosha kujua maslahi yao na baadhi ya vitu vingine kisheria nini.
Yaani kwenye issue kama
Labda hapo ndo shida ilipo, ndo maana wachezaji wengi wanaingia kwenye mikumbo.
hii kunawezekana kwa una hoja ya elimu, kwa maana ya kujua elimu, masuala ya kisheria na vitu vingine kama hivyo, lakini pia kuna hoja ya mtu binafsi tu yeye mwenyewe, tabia yake ni ipi
Mtu ambaye ni club unazungumzia taasisi au mchezaji.
mchezaji tu, kwa sababu kama wewe ulikuwa unadai na mmezungushwa tangu mwezi Agosti hadi nafika mwezi Novemba haujalipwa, wakala ametoka anazungumza hichi, baadaye watu wanakupa na anakwambia nyamaza, fanya hivi.
Novemba.
Huyu mtu sio kwamba hajui kwamba hichi ni kitu kibaya, ila ni utashi wake kama kufanya vile. Kwa huyu ndo ambaye ana shida. Sijajua ameona kitu gani huko mbele, maybe labda litishio utakuwa uchezi, huwezi kujua kimetokea nini. Kwa hiyo pale ilikuwa inahitaji ujasiri wa mchezaji mwenyewe ili kulimaliza hili jambo. Yaani kama ambavyo wakala aliamua kutoka kujitoa mwanga, anajua kabisa anaweza akarisk mahusiano yake yeye na club, lakini hakulijali hilo kwa sababu tuipo kwenye nyakati za kupambania haki. Kwa hata kwa mchezaji itakiwa iwe hivyo hivyo ili watu wakutane katikati.
Lakini sometimes amuone kama wanajengewa uhofu. Maana nakumbuka Kibu sakata lake lilitokea hivi hivi, akamkana mtu yule akasema kwamba nilimwajiri kipindi fulani mimi nikasitisha mkataba.
Mimi na Brainy, kitu ambacho kipo kwa wachezaji hasa, na si wachezaji wa Kitanzania tu, hapa Afrika Mashariki ama hawa ambao wanacheza katika ligi ya Tanzania, wachezaji kwanza ni vigeugeu wao wenyewe, halafu hawajui nini ambacho wanakihitaji.
Wao wenyewe. Kwa hiyo kama hivi wana
Mimi kuna matukio kama matatu niliwahi kuyashuhudia kwa macho yangu. Ninaona kabisa kuna namna hata hawa watu ambao wanasimamia wachezaji wanapaswa kupongezwa sana. Kuna mtu mmoja, kuna siku alinipigia simu akaniambia, sister, na ndugu yangu 1 2 3 ni mchezaji, naomba, alikuwa anacheza nje, kwa hiyo ni Mtanzania lakini alikuwa anacheza nje, anarejea hapa ndani Tanzania, naomba apate timu ya kucheza. Ilikuwa ni deadline ya usajili na karibu, yani kama leo, kwa maana mchana, usiku wa jana au usiku huu wa leo, kesho yake dirisha la usajili linakwenda kufungwa.
Ndio.
Sasa ule muda ulikuwa ni usiku. Nikasema sasa hivi siwezi nikawapigia watu ambao ninawajua, kwa sababu si vizuri kumpigia mtu usiku au kuanza kuzungumza muda sio wa kazi.
Of course.
Ikafika mchana, yule kaka alinipigia tena simu akanikumbusha, sister, lile jambo langu umelizingatia? Nikasema umenikumbusha, ngoja nipige. Nikampigia kiongozi wa timu kabisa ya ligi kuu ya Tanzania. Nikamwambia na ndugu yangu 1 2 3, naomba umpatie nafasi na deadline leo inaisha. Akaniambia ni nani? Nikamtajia jina. Sasa mbona nishamsajili? Imagine mtu huko nyuma anampambania alafu kashasajiliwa. Nikamwambia
Aliona kama utadai.
Yani nikamuuliza inakuwaje, akasema subiri hapo hapo usikate simu. Akamuunganisha CEO wake, akamwambia kuna hii issue ya mchezaji ulishampatia malipo? Tushamalizana. Kusajili ushamuingiza katika mfumo kabisa, ule mfumo wa FIFA nini TMS.
TMS.
Kimwese.
Ushamaliza? Ndio nilikuwa namalizia hapo, kila kitu kiko tayari. Akakata kule kwenye kuunganisha, akaniambia unasikia?
Unasikia?
Yuko tayari, usiwe na shaka. Mimi nikamrudia yule mtu alioniomba, nikamwambia mtu wako tayari kashasajiliwa.
Kwa hiyo nahisi 10% maybe unaweza kaomba au imekuwaje?
Yani huyo ni mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Kuna mtu mwingine anakuja na kwambia nitafutie timu. Yaani wewe unahangaika kutafuta timu, huku tayari kashapata timu nyingine kashasajili. Alafu hakwambii wewe ambao unahangaika. Kuna mtu mwingine alikuwa anaidai klabu kubwa tu hapa
Hapo unafanya hiyo kazi hauna sifa ya agent nini, ila umepambana kwa moyo.
yani mtu ni anakuomba, si unajua tena una platform, wakati mwingine tunasaidizana sisi wa Tanzania, ukiwa sehemu hapa unaweza kuunganisha mtu.
Anajua una platform fulani.
Kuna mtu mwingine akaambia sister, mimi naidai klabu 1 2 3. Haijanipa signing fee na nilishaondoka kwenye klabu. Nataka zile hela zangu, naomba unisaidie niandike barua FIFA kuweza kuwaomba waweze ili niweze kupata stake zangu, sababu naona klabu inanirusha rusha. Sasa mimi kabla kufika FIFA nikasema mbona kuna watu ambao wanaweza kukusaidia. Kaambia mtu 1 2 3 msaidie. Wakishasaidia kwani hata wana yani yule mtu anasema mbona yule mtu wako niliambia kazi yake naifanya hapo.
Tushamalizana naye.
Yani hawajali na wala hawajui. Yani kwanza wao wakishaona pesa tayari wanachanganyikiwa.
Okay.
Ndio maana hata wakati mwingine inakuwa ni rahisi kwa wao kudhulumiwa kutokana na wao wenyewe kutokuwa na msimamo na kutofahamu nini wanakihitaji katika career yao.
Okay. Msajigwa, turudi sasa. Tutizame pia upande wa hizi taasisi. Tunajua hali za uchumi walizonazo. Sometimes of course inatokea. Tupige wastani Yanga na wachezaji 30.
Yeah.
Yaani cha tu kwamba ana 26 ngapi? Tupige hesabu wastani wachezaji 30.
30.
Wastani wa chini kabisa tupige milioni 200 signing on fee kwa kila mchezaji.
Ndio.
Maana najua kuna wengine pale milioni 700, wengine 800 nini na nini. Sasa tume 200 kwa wote.
Wastani tuweke 200. Ndio.
Unafikiri klabu itatoa milioni 200 hizo kwa wachezaji wote kwa wakati mmoja?
Inakuwa bilioni 6 hiyo.
Bilioni 6.
6.
Kwanza kuna kitu kimoja hapa. Cha kwanza, mbuzi anakula kwa urefu wa kamba.
Kwa hiyo kuna wengine wanamaliziwa. Kuna wengine ndio hiyo.
Kwa maana ya kwamba club lazima ijue uwezo wake wa kiuchumi.
So, nani mimi kwa nini nimeleta hilo swali? Maanangu ni moja. Kama tunaziweka kwenye kundi la kwamba haziwezi ku afford hicho kitu kwa wakati mmoja, that means kwamba mnaingia kwenye agreements kwamba kama ni milioni 200 signing on fee ni ya Ebeni, tunaongea na Ebeni, tunaomba tukulipe kwa awamu hizi, mwanzoni, aidha katikati, au kama sio katikati, mwishoni mwa msimu.
Ndio maana nasema kwenye hizo arguments. Sawa. Mwishoni. Sawa. Sasa hawa yote si makubaliano.
Ndio
Hadi unafanya makubaliano, maana unafanya makubaliano ni kitu ambacho unajua una uwezo wako.
kipo ndani ya uwezo wako.
Kwa hiyo kuto kutimiza matakwa ya makubaliano yenu, kuna vitu vingine ni vya makusudi kwa sababu ulikuwa unajua. Kwa mfano issue ya leo tu, kama tangu mwezi Agosti hawajalipa, pressure ya siku moja tu wamelipa, utasema hao walikuwa hawezi. Ilikuwa ni makusudi, ilikuwa ni makusudi tu.
Maana walikuwa ndani yake.
Wameona mtu anamudu, wanaweka
Maybe umeona hana potential kiasi hicho.
Ndio maana nasema ni makusudi kwa sababu kuna watu wengine, mbona wengine hawadai?
Maksudi.
Ni kwa nini awe huyu?
Unajueje kama hawadai?
Na hiyo sio potential tu, ila tu unatazama wewe unadai vipi. Kama dakika moja tu ushakichafua.
Kijana yeye alikuwa sehemu ya kazi, mshasikia amegoma.
Hajagoma.
Na ameperform sana chini ya kocha mwaka wa Mbeya Romain Folz.
Na wao pia wanajua hata kama angegoma kuna hiyo ya uhitaji, inawezekana athari sio kubwa sana kama ingekuwa ni mchezaji mwingine labda labda Pacome anadai signing fee.
Mkubwa kama Pacome hivi mfanye. Au Aziz nani yule Djigui Diarra.
Bwana mimi sichezi. Sichezi mpaka mnilipe. Isingefika kote huko. Lakini kwa sababu ni Aziz, hiyo ipo.
Kwa hiyo tuseme kuna double standards. Kuna special treatment tu tunamtreat hivi wengine.
Face alisema kipindi kile yeye alikuwa akipelekwa anapigwa mkono nyuma. Ila akaenda watu wengine kule mambo yanaendelea. Hizo double standard zipo. Yani unaambia tulia. Ila akija Brain, Brain tumemtoa Ivory Coast.
Doze, doze, doze.
Shilingi milioni 450. Wewe Kizimkazi pale tulia kwanza.
Tulia kwanza.
Unavuka maji tu na boti. Hizo zipo.
Hatima baada ya hili tukio ya Aziz Andabwile ni positive or negative?
Kuna vitu viwili. Kuna kinyongo cha klabu. Unaona uongozi wakaweka kinyongo kwa mchezaji. Nini, kwa nini wewe? Yeye hajatoka hadharani lakini ametoka mtu ambaye anamsimamia. Kwa maana yake huyu mtu paka anakuja kusema haya mambo ya watu wote walikuwa wanafahamu.
Mtu anaweza akakuwekea kinyongo.
Kinyongo ya.
Sasa kwa sababu wewe chafua ndio tumekulipa lakini ucheze. Hata benchi utakuwa uonekani. Lakini kuna kitu cha pili, inawezekana labda akawa amemaliza kwa sababu sikafuata matakwa. Kachapisha chapisho.
Kwamba tunakupa sawa lakini fanye hivi.
Kwa inawezekana likaisha kwa namna hiyo.
Maana wapo kwenye upepo mbaya. Of course, sasa.
Kwa haya yote mawili yanawezekana.
Inawezekana.
Lakini ni kitu ambacho ukiacha kwa viongozi pia kwa mashabiki wa hizi timu. Inavyotokea issue ya maslahi ya mchezaji, ukiwasikiliza wanavyoongea unaweza kujiuliza hivi huyu mtu yeye maisha yake anavyoishi kwenye shughuli zake anaishi vipi? Yaani mtu anaweza akakwambia huyu naye anataka kiburi, andaje hela wakati huu? Unaweza kujiuliza hivi huyu mtu anakufanya yeye kazi kama anakuwa azingatiwi kwenye issue zake binafsi au za malipo na vitu vingine kama hivyo za kimaslahi, yeye anaweza kaendelea kufanya kazi. Yaani issue ya mchezaji inawekwa kama vile huyu mtu labda hana uhitaji huo sana. Yaani mashabiki huwa wanaichukulia jambo kishabiki kishabiki, japokuwa ni jambo ambalo si la kishabiki kabisa. Nao pia wana sehemu yao kujifunza. Nakumbuka ile issue ya Faisal, mashabiki wangu walikuwa wanamvamia sana.
Of course, yeah.
Unaondokaje saa hizi? Cheza bwana, subiri mwisho wa msimu. Wewe kazi ni kwako huko, tukija wewe.
Mtu ashalalamika na kula ugali na sukari pale.
Wewe kila ugali na sukari kazi ni kwako, utaendelea kufanya kazi?
Ni ngumu sana.
Ifika wakati mashabiki wajue hizi ni kazi kama kazi nyingine. Yaani kama wewe shabiki upo kwenye kazi yako hapo unataka kila siku upewe stahiki zako. Na mchezaji pia hii ni kazi yake vile vile.
Of course na kuunga mkono kwenye issue ya maisha ni pesa, hasa ya football. Unajua ukishafikisha miaka 30 na tuseme 32, obviously 32.
Ndio tayari hapo.
Yaani wewe football ushamaliza.
Na kama ulikata mitano
Ndio hapo. Yaani 32 shughuli wewe ushamaliza. Yaani kinachosalia pale kwamba juhudi tu binafsi zinasalia.
Andambwile kazaliwa 2000.
2000. Nani huyo?
Andambwile.
Andambwile. Kazaliwa mwaka 2000.
anapiga mahesabu ana 25.
Maana yake mpaka saizi 25. Na ukaleta kauli ile kwamba ile hoja kama umekata haya, saizi unakata 10.
Kama ulikata mitano. Na siku kama anakata. Anasema ukatie leo.
Kwani mimi ukinikadiria na miaka mingapi?
Hiyo kazi ilishafeli hiyo.
Sasa ndio hapo nataka nikuongezee ndio ujue kwamba naweza kukata mingapi.
Hiyo kazi ya kukadiria.
Mimi under 20 nacheza.
Wewe hata 17 inawezekana.
Haya, hapo ndo unapojidanganya. Lakini kuna 10 plus pale inakuwa ishakatwa. Unaelewa? Sasa mwisho Eben, kuna wachezaji wengine nyuma ya pazia maybe hii issue anakutana nayo.
Ndio.
Wanaweza kaanzia hapa kwa Azizi Andabwile wakajitokeza na wenyewe. Ama ndo tuna hofu ile ya kupoteza uaminifu kwa viongozi na treatment ikawa mbaya zaidi baada ya hapo.
No, unajua hizi issue hazijaanza leo.
Zianze okay.
Maanake kazi na muda, kuna wachezaji ambao tumeona ni wakubwa kuliko hata Aziz. Kama issue ya Fei ilikuwa ni ndefu, muda mrefu sana, imeongelewa sana.
Ni kubwa.
Lakini unaona bado kuna kuto kujifunza kwa baadhi ya wachezaji. Na bahati nzuri soka letu kwa miaka ya nyuma lilikuwa na changamoto nyingi kama hizo. Na kwa jinsi inavyozidi kwenda naamini zinazidi kupungua kidogo kwa sababu ya mazingira yaliyopo na coverage ambayo ligi yetu inapata kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo issue kama hizo ni issue ambazo nadhani vilabu wenyewe wanaweza wakazipunguza kwa namna moja au nyingine, au kukawekwa tu vizuizi kwa vilabu, faini mbalimbali kama wanavyofanya kwa adhabu hizi za kwenye ligi, zinaweza kusaidia kupunguza matokeo madogo madogo kama hayo, kwa sababu kesi kama hizo ni ngumu sana kusikia kwa ligi za wenzetu kubwa, na ni mara chache sana, hata kama zimewahi sikika ni mara chache sana. Kwa hiyo kama na sisi tunatamani kufika hizo level, nadhani vitu kama hivyo tunaweza tukavipunguza, na kwa wale ambao hata hawajatoka nadhani wanaweza wakatumia nafasi kama kubadilisha tofauti zao na vilabu kwa wakati.
Maana najaribu of course kutafakari baadhi ya vitu. Unajua wachezaji wengine wananunuliwa pound milioni 100 kwa wenzetu huko. Utaambiwa wamelipa 50, 50 watamaliza.
Yeah, installation.
Kina Pepe wa Nicola wamesajiliwa kipindi gani ndio Arsenal 72 wakati wamesajiliwa.
Sasa hivi ni ngumu sana mchezaji. Ni ngumu sana sasa hivi mchezaji barani Ulaya kukutana na sajiliwa dau la hata kama ni 50, kama Madrid wamesajili Dean Huijsen kwa pound milioni 50, lakini inalipwa kwa installation ya miaka 3 mpaka 4.
50. Haya, nani huyu nani? Isak.
Ni 117 pounds.
Lakini Liver hawajatoa yote moja kwa moja pale pale.
Hatuwezi lipa yote.
Okay. Lakini pia wenzetu wana vipengele vingine, mchezaji akifunga goli, akitoa assist, vile vitu kuapply kwa soka letu inaweza kuwa ni ngumu.
Kuna kubeba Ballon d'Or. Hainawezekana pia, sio ngumu.
No, kwa kesi hizi.
Inafanyika na hapa Bongo.
Hapa Bongo.
Ni Faisal Salum unamzungumza, lakini pia Stefan Aziz Ki alikuwa akicheza kwenye mechi.
Ndio, Fei anayo. Fei akifikisha goli 10.
Yaani akicheza tu kwenye mechi akafunga, ana hela yake. Kwanza ana hela yake.
Wachache sana. Wachache sana.
Ni wachache ndio nakwambia, unaweza ukawa na kipaji, ukawa na talent, ukawa na contribution, lakini unasimamiwa na nani?
Ya, Fei anayo kwa mfano akifikisha bao 10 la msimu ya.
Kwa hiyo issue ni msimamizi. Of course ile najua.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo vinawezekana, lakini nadhani tunavyoenda taratibu itatoka kwa sababu kumekuwa kuna bias between wazawa na hawa wanaokuja.
Ile najua. Okay.
Kwa bado emphasis imekuwa ni ndogo sana kwa wazawa.
Juzi.
Sasa kama anawaza hao wazawa wa timu kubwa wako hivi, hizo timu nyingine ndogo zinakuwaje? Kwa nadhani ni vitu ambavyo vinaweza vikarekebishika, ila sio kwa haraka haraka hivyo. Lakini nikikumbuka miaka ya nyuma kesi zilikuwa nyingi sana. Sasa hivi kidogo zinaenda kupungua taratibu. Kuna muda utafika zitapungua tu kwa sababu ya hii situation ambayo tunayo kwenye ligi yetu sasa hivi. Ni ligi ambayo inafuatiliwa sana. Tunashiriki mashindano mengi. Kwa hiyo hata hivyo vitu vidogo vidogo vinaposikika vinakuwa ni kama kuharibu brand ya ligi. Ndio maana unaweza ukaona watu wana react haraka haraka kuambia bwana badilisha, toka nje, sema hivi.
Badilisha.
Yote ni kuficha, kudamage hivi vilabu hata na ligi. Kwa sababu kama hiyo story inasikika nje huko, alafu unasema klabu ina thamani ya kiasi kadhaa ulichokitaja, alafu unashindwa kulipa hela ndogo.
Hivi ndo walitaja bilioni ngapi hizi?
Mimi sikumbuki, nimesahau, mnaweza mkanikumbusha.
100.
Sasa alafu kwa hiyo nadhani vitu kama hivyo kidogo vinaharibu reputation ya taasisi.
Ilithaminishwa tu sokoni.
Yaani wewe leo
Haina maana ndio hiyo pesa ipo.
Nilikuwa kuna mchezaji nilimsahau ambaye huwa tunasemaga huyu bwana wakala wake sio tapeli, Choupo-Moting. Namna movement zake ambazo alikuwa akizifanya, mikataba yake ambayo alikuwa akiifanya na namna ambavyo klabu alizokuwa anajiunga, performance yake ambayo anaitoa, kiboko kabisa.
Mikataba yake miezi michache tu nini.
sasa kuna
Nasema.
Okay, yes.
ndo ile unakuta choices pia za mawakala. Mfano Destiny Udogie juzi unaona alikuwa na kasheshe hapa.
Mwaka. Yeah, okay.
Agent amemtishia na bunduki.
Naikumbuka.
Bwana mdogo yuko kwenye depression moja, hayuko vizuri, anacheza lakini hayuko vizuri. Ndio maana unaona walijaribu kumficha, agent wake hakuweza kumtaja, wakamficha, lakini juzi ndo stories zimekuja kutoka kwamba mtu alomtishia, mchezaji alotishiwa na bunduki ni Destiny Udogie.
Tuenda break wala tarejea hapa dakika chache zilizofuata. Amina Ramadhani Kayanda anasema serikali yenyewe inadaiwa Sembusi Andabwile kuidai Young Africans. Acha bwana. Hao ndio wenye timu zao sasa, na huu ndio uhalisia wa maisha yetu. Lakini bado nawakumbusheni, maisha ya football bwana ni muda mfupi sana.
Fupi sana.
Kwa hiyo kama unaweza kuvuna pesa hizi wewe vuna. Na so far hapa hujaambiwa mshahara wala bonus. Hapa ni issue ya signing on fee ambayo hii asilimia kubwa zaidi huwa inakuwa ni kubwa.
Na unaweza toka hapa mfano wa wachezaji wetu wengi wazao waliostaafu, hali zao za maisha ambazo zipo.
Muda mwingine utasikia former player yule bwana anakosa hata nani hela ya dawa tu bwana, sio na nini.
Ndio tunaona mitaani. Kwa watu wanavyoongea hivi sio kwamba ni wajinga.
Kwa hiyo tu tunaangalia kuna kesho. Mpira wenyewe unacheza muda mfupi sana.
Una kesho. Mshabiki anaangalia leo tu. Mashabiki wanaoangalia future ni wachache sana.
Wachache sana. Wale wanaangalia leo.
Ndio maana unaona shabiki analalamika mechi moja tu anasema timu inacheza mpira mbaya, kocha hatumtaki. Mashabiki ndio wako hivyo.
Hawaangalii kesho.
Shabiki anataka awe satisfied leo.
Okay.
Yaani leo timu yake ishinde.